Fumau, unahisi umekutana na taarifa kuhusiana na baadhi ya wachezaji wa kigeni ambao wameomba uraia kuwa Watanzania, na Singida wameanza nao wachezaji watatu tayari ni Watanzania wenzetu. Simba wanasema wana wachezaji 9 wanataka kupata uraia kuwa Watanzania. Kwako kama shabiki wa Yanga, najua pengine taarifa kama hizo uko nazo moja kwa moja. Wewe kwako vipi? Unalizungumziaje wachezaji 9 Simba wanaomba kuwa Tanzania?
Sifuri ni nini? Maana yake hamna kitu. My brother, Joshua Mutale sio mtu wa kucheza Tanzania. Usiletee vizazi wenye viwalaza Bongo, hatuna.
Hafai kwa Mtanzania?
Hatuna bro. Hatuna asili ya vizazi vya Tanzania wenye viwalaza. Yule ndio ana miaka 21 Joshua Mutale ana kiwalaza. Kwa mpira gani aje aombe uraia wa Tanzania? Mheshimuni basi soka. Alafu viongozi wa Simba mbona kwa wanaigaiga? Mbona Yanga unajua professional. Hivi sisi tukiamua kuwabadilisha wachezaji wetu kwa wabongo hapa, si ndio mtachukua wote ndio mweke timu ya taifa? Wewe Aziz Ki ukimleta ndi, Pacome Zouzoua kimleta ndi, Max Nzengeli ndi, Djigui Diarra ndi. Bro, mkaeti huko Jefa. Mutale Ateba yule si komando. Kwa tu yule bongo unajua anapigana nini? Toa kiduku ngumi. Fuadi Kajaa wewe vipi?
Lakini wanasema kwamba na kuwapa hiyo fursa ya kuchagua kabisa na kuwapa uraia wa Tanzania, pengine kuwasaidia kwenda kuomba migration pale kuja kuwa Tanzania.
Wamekosa kama taifa letu litakubali. Kama taifa letu litakubali. Sababu wa Singida wamekubaliwa, si ndio?
Ndio.
Wa Simba hawezi kukubaliwa bwana. Wao na wachezaji wako wakuja kujisaidia Tanzania. Siku ile mambo ikaa vizuri kama shirikisho la mpira limebariki. Unajua sisi tuna wachezaji top player quality. Tuna imani tutasaidia. Sisi tutabadilisha. Tunamconvince Zouzoua bwana, mwacha klabu ya kwa star Tanzania tucheze. Tuna wachezaji wengi, kina Stefan Kibao pale. Wengi mno.
Bwana Fumau, wakati tunaelekea mwishoni kabisa mwa interview yetu, na si jana umeshuhudia draw ya timu ya taifa Tanzania. Licha ya shabiki wa Yanga, lakini pia ni Mtanzania kindakindaki, lakini mara kadhaa umekuwa ukienda uwanjani. Tupo katika kundi ambalo tupo pamoja na Nigeria, Tunisia, Uganda na sisi Tanzania katika michuano ya AFCON. Naomba tumalizie hapo kwa kuzungumza kama shabiki wa Taifa Stars, unaona malaika tunaenda kutoboa katika michuano ya AFCON? Umeanza kwa kupumua sana, nini tatizo?
Kwanza tuseme alhamdulillah. Tunaongea nao ni kundi ambalo wapo mabingwa tayari wapo.
Ndio.
Nigeria sikisha kuchukua hapo. Yeah. Nigeria, Tunisia, Uganda.
Uganda.
Uganda kidogo tunaweza tukabishana naye. Lakini Nigeria tunaweza tukabishana naye pia. Lakini Tunisia tunaweza tukabishana nao pia kama tutajiandaa vizuri. Kwa mimi na imani lile kundi kama tutajipanga vizuri tuna uwezo wa 100% tukatoboa. Lakini tukienda kimazoea mapema ndo tunarudi nyumbani. Lakini tukienda kwamba tuna plani zetu, mipango ikapangwa, sisi tunaondoka lile kundi.
Naona hakika kabisa moja kwa moja tunaweza kufanya vizuri.
Yeah, Tunisia kumfunga tu kwa mipango. Uganda wa kwetu tukiamua tubishane zetu mbili, tunaweza tukachukua pointi 6. Tukahangaika na mmoja bwana wawili, mechi moja moja, tuna uhakika wa kwenda kwa kufuzu hatua ya robo finali kwa kundi letu si la Tanzania. Lakini ni swala kuomba Mungu na kujipanga vizuri. Anahitaji maandalizi makubwa sana. Yaani sio mchezo mchezo, anahitaji maandalizi makubwa unapoenda kucheza na mzoefu na bingwa. Nigeria kuna Osimhen, kuna nani huyu aliochukua mchezaji bora wa AFCON?
Ademola Lookman.
Ademola Lookman ana wachezaji kweli kweli. Tunisia tunaona taifa lao Arabu unajua. Kwa hiyo tuna hali kubwa sana ya kufanya. Mimi naamini wakina wachezaji wa Singida watatusaidia.
Ya, wao wanasaidia.
Na wakifanyiwa Yanga wakina nini tutawaleta tuwasaidie.
Bwana Fumau, naomba tuzungumze na mashabiki wa Yanga pengine ambao wanakutazama, lakini pia una kitu ambacho cha kuambia kwa kushikamana pamoja, lakini pia katika kuhakikisha nyote mnakuwa moja. Pengine ilikuwa ni hali ya kupanda kwa kushuka, lakini kikosi kinaweza kukaa sawa. Kuna lipi la kuambia?
Kwanza mashabiki wa Yanga kabla hujawaambia wenyewe wanajielewa. Lakini niwasisitize tushikamane, tuisupport klabu yetu, tuwasupport wachezaji na viongozi. Tuna imani tutafika mbali na tutaenda kuitetea mataji yetu yaliyobaki. Furaha ya mpira at the end of the game, machungu na furaha mnapata mwanzoni, ila tukafurahie kileleni. Tukafurahie kwa maana kwenye kuchukua kombe, maparade manini. Tujitahidi tuchukue makombe, tujitahidi. Na mimi wachezaji watafanya kazi nzuri. Kwa hiyo mashabiki tujitahidi kwenda uwanjani kwa wingi. Mashabiki wamekuwa wazito sana brother. Toa 10,000 yako twende uwanjani tukaangalie timu yetu, tena tukasupport timu yetu. Wachezaji wanahitaji mavaibu yetu. Hata hii mechi ya nini unajua tu one time moja si wenyewe tulikuwa tu wazembe. Tunakaa tu hivi tunasubiri goli liingie ndio tushangilie.
Tusimame. Yeah. Hiyo unachanganya hata wachezaji wenyewe. Wachanganyike bana, tupo lakini tunakaa tunamsubiria kose. Tunakaa tena chini. Hiyo mbaya. Mimi naweza kusema moja ya sababu pia. Ukiachana sababu nyingine, hiyo moja pia sababu. Tusiende tu uwanjani tukabwetea kibisho bisho, na kipide chako hapa unasubiri kakosa. Zuzwa vipi bwana? Simama.
Shangilia mwanzo mwisho.
Wewe unaona wanakujaga wachache lakini vurugu lako unakuwa unaliona.
Ndio.
And ding ding ding. Wachezaji wanapata hamasa, tunahitajika kufanya hivyo. Kwa mashabiki, tukate sana tiketi twende kwenye mechi za Yanga, tuangalie, tusupport.
Giza linazidi kuingia.
Inshallah mwisho wa siku tusherehekee pamoja kwa makombe.
Bwana, tumalize wala kwa Songe. Naona leo umepiga kimya kimya. Nilikuwa najiuliza binafsi Masonge amekata au pengine ndo kidogo unajiandaa kuelekea katika michezo yenu, labda Jumamosi mnaelekea tena katika michuano ya NBC mnacheza pia. Naomba tumalizie kwa Songe Fumau.
Pira la Ujerumani chini ya kocha Ramovichi, ushindi kwetu Jangwani na makombe hatuachi. Makoloni yenu neni, tunatamba wananchi. Kama wewe mwananchi, piga makofi kidogo.
Bwana, mimi nakushukuru sana Fumau.
Tunatetea taji letu la NBC Premier League.
Pamoja.
Inshallah, save hii video. Tusipochukua ubingwa na 200,000 yako. Isave hii video itunze. Tusipochukua ubingwa NBC Premier League 200,000 taslimu za Kitanzania.
Bwana,
10,000 10,000 ziwe 20 za kwako.
ngoja nigeukie huko wakati watazamaji wa Stein TV wanashuhudia. Bwana Fumau Kaikawadi, kama mara hiyo usipobeba ubingwa katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mwaka 2024 kwa mwaka 2025, na mzigo wangu hapa 200,000.
200,000.
Na hii 200,000 nitapoipata, kameramani wangu yuko nyuma pale. Nampa jiwe moja, jiwe moja mimi.
Wewe unabaki na jiwe moja. Basi hilo limeisha.
Naomba ID tena kwa mara ya pili wakushuhudie pale.
Bwana, tusipochukua kombe la NBC Premier League, la NBC Premier League shilingi 200,000 za Kitanzania, Mwenyezi Mungu anasema no.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anasema yes, inna ahada kana mas'ula, ahadi yote ni yenye kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa mimi nitaitimiza, sitaki kukaa na deni. Yaani unatoa ahadi na alama za mnafiki ni tatu. Moja wapo akitoa ahadi atimize. Mimi nataka nitimize. Tusipochukua kombe la NBC nakupa 200,000.
Bwana,
Wewe usimpe moja, wewe baki na moja.
naona kila mmoja ameshuhudia hili na tuombe itakuwaje huko mwishoni bwana. Mimi nitamrejea tena Fumau kwa sababu ndugu yangu, na ikifika tu hiyo siku mimi bwana nitampigia simu, lakini pia nitawajuza watazamaji wa Stein TV. Bwana, kufikia hapa tuna la zaidi, tunamshukuru sana Fumau kuanzia pale mwanzo mpaka mwisho, ambapo tumezungumza naye mengi kuhusiana na kikosi cha Young Africans mpaka sasa.
Itafute ile TV kwanza yetu mtu au ndio zenyewe kidogo.
Langu jina Mohamed Defense, nyuma ya kamera yuko Deus Fortunatus. Tunashukuru sana kwa yeye ambaye umetutazama.